Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatano, nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Na tuanze moja kwa moja kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mume aliyeua mke kujiua, msiba waibua mvutano mpya, ndugu wa mume washusha lawama, waombeleza nje ya nyumba, wafungiwa mlango, mke azikwa, mwili wa mume kusafirishwa kwenda Mara leo. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika uraia pacha, biashara China vyateka bunge. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wasomi wapata fursa kikosi kazi cha Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Bei petroli diesel za shuka. Bei za mafuta ya petroli na diesel nchini zimepungua kwa wastani wa shilingi 102 hadi 205 kwa lita kuanzia leo ukilinganisha na ilivyokuwa mwezi uliopita, baada ya juhudi za serikali kupunguza makali yake. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Mwinyi, SMZ inapambana na mfumuko wa bei. Habari ni katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uongozi wa Rais Samia. Viongozi wa dini wazidi kufunguka, wasema amefanya waongoze watu wenye furaha, hali ya kufanya kazi, waridhishwa na anavyopanua wigo wa kujenga demokrasia, wazungumzia ubunifu filamu ya Royal Tour. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika kanuni ununuzi wa umma zazinduliwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Chanzo mauaji ya wanandoa chatajwa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Huku gazeti Majira likiandika shaka CCM inarejeshwa zama za ujamaa kujitegemea. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti Majira katika ukurasa wake mbele limepambwa na picha hapa ya ndege ya shirika la Air Tanzania ATCL yenye namba SHTC 219 ikiwa imegongwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Nipashe Jumatano leo ni bilioni 100 za Samia zashusha bei ya mafuta, matumaini zaidi unafuu yaja, wengi wafurahi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika nondo 12 mambo ya nje kuipaisha Tanzania, kutafuta mikopo nafuu, masoko ya nje kwa ajili ya bidhaa za Tanzania, ajira wa Tanzania kimataifa, kuvutia uwekezaji, kuimarisha diplomasia ya uchumi, Kiswahili kupigiwa debe. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Rais Mwinyi abariki nauli boti kupanda. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wataka mwendo kasi kutumika Sabasaba. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele likiandika ukivaa kimini mlegezo faini mifuko 5 ya saruji. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Na katika michezo, gazeti Nipashe Jumatano leo limeandika Simba ya mtimua Pablo akataa kupokea barua. Habari ni katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club ya mtibua Pablo. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Raia Mwema Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Sabaya hali tete kukabiliwa na mashtaka mapya Moshi, hukumu ya kesi nyingine Arusha Juni 10. Habari ni katika ukurasa wa 6. Gazeti Raia Mwema limeandika katiba kufumuliwa, tume mpya ya uchaguzi yanukia kuelekea uchaguzi mkuu 2025, sheria ya vyama kuandikwa upya. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika mpasuko zaidi KKKT, jimbo la Kusini latangaza kujitenga. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. LHRC akikusaliti usimuue, wanandoa waonywa kutochukua sheria mkononi, wanadini wabaini tatizo ni vijana kuvamia ndoa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo, Kikwete Mwinyi kunguruma, tumefurahi kumpokea Pinda, tunaamini tutafaidika sana na uwezo wake, utaalamu, uzoefu na busara zake kama kiongozi wa umma wa siku nyingi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima limeandika Sabaya awekwa kiporo, habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia awageukia viongozi wa dini, habari katika ukurasa wa 4. Mshtakiwa meno ya tembo aituhumu polisi, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mikutano ya muibua askofu, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru ni ruzuku ya mafuta ya shilingi bilioni 100 ya Rais Samia, bei ya petroli dizeli za shuka, bei mpya sasa kuanza kutumika leo nchi nzima. Habari katika ukurasa wa 2. Awaambia viongozi wa dini wamwombee aongozwe kwa haki. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa ampa maagizo mazito waziri Bashungwa, habari katika ukurasa wa 3. Uraia pacha wanukia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika TRA yatangaza bidhaa kadhaa zilizotelekezwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika bilioni 3.6 kupunguza makali ya bei ya mafuta zanzibar. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hii. Lakini hotuba ya Wizara ya Mambo ya Nje inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. Dr. Mwinyi afafanua fidia inayobebwa na serikali ni ile ya bidhaa zinazoingizwa nchini, asema ina lengo la kumsaidia mwananchi. Habari katika ukurasa wa 2. Chongolo amvaa mkandarasi SGR, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watumia tumbaku wanaweka rehani maisha yao, naibu waziri, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti zanzibar Leo. Lakini hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti zanzibar Leo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. Watanzania wanapenda soka, Rais Samia ataja sababu ya kombe la dunia kuletwa nchini ikiwemo mwamko wa soka. Wananchi wasisitizwa kumiminika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam leo kushuhudia kombe hilo. Mchengerwa amshukuru Rais Samia kwa kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya michezo hasa soka. Habari katika ukurasa wa 4. Hukumu ya Sabaya yasogezwa mbele, habari katika ukurasa wa 6. Jafo wataka wa Tanzania kumshukuru Samia kwa utunzaji wa mazingira, habari katika ukurasa wa 4. Kanuni za ununuzi wa umma zazinduliwa, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Simba Sports Club yafagia Pablo Msauzi wa Mwagwa, mastaa kibao kupigwa panga, Kasim Dewji afichua mazito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti hili likipambwa na wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba akiwemo Kagere, Sakho, Kapombe, Wawa, Mugalu, Morrison, Bwaria Boko, lakini pia yupo Onyango, Inonga, Mkude, Kanut. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti Jumatano leo limeandika Yanga yategua mtego. Ni mtego gani huo? Kurasa za ndani za gazeti hili zinazo majibu. Lakini pia gazeti hili limeandika unataka kuliona lipo mjini, lina historia ya mastaa kibao kwenye fainali za kombe la dunia. Timu ya taifa ya Brazil ndio mabingwa wa kihistoria wakibeba taji hilo mara 5. Wakali hao wa samba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Kufuzu AFCON Jumamosi hii ni Niger vs Tanzania saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi, na hizi ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili.
Ninalo gazeti Championi Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkakati Pablo akitimuliwa Simba Sports Club yafanya kikao na kocha mpya kwa saa 72. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Hii hapa sababu ya Yanga kuachana na Saido, apata dili Uarabuni, mwenyewe aibuka na kufunguka mazito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Simba Pablo hakumtaka Chama, adai alitaka mshambuliaji, akashtuka kumuona Chama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo kuondoka na nyota 10 Simba Sports Club. Exclusive Bedin tuliandaa bao la Morrison dhidi ya Simba kwa wiki nzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumatano leo, huku gazeti hili ikiandika Yanga yataja mbinu kunasta mastaa wapya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.